Tulikuwa na ushirika wa mikoa, tulikuwa na ushirika wa kila aina ambao ulikuwa na matatizo chungu nzima. Kwa hiyo sasa hivi ni miongo 4 tangu alipotutoka, na ushirika unaendelea kukua na kuchukua sura mpya. Tunaona jinsi ambavyo AMCOS zinashughulikia masoko ya wakulima zikijumuisha uzalishaji, uongezaji thamani, kutafuta masoko na vinginevyo. Tunaona ambavyo makampuni mengi ya vijana yameanzishwa yanashughulikia kilimo. Tunaona ambavyo vikoba vinaanzishwa, watu wanaweza kukopa na kulipa ili waweze kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo fikira zake za ushirika za wakati ule bado ni mifano inayozidi kutekelezwa. Kwenye uchapakazi, nataka tu nisisitize kwamba kwenye upande wa kilimo alisema hivi: wajibu wa kila Mtanzania, kila familia na kila anayekula ni kujilisha mwenyewe. Si wajibu wa taifa kumlisha mtu. Unaweza ukasaidiwa unapopatikana na janga, lakini kama hakuna janga, ni wajibu wa kila mtu aweze kujitosheleza kwa chakula na atoe ziada kwa taifa. Usemi huu tumekuwa tukiusikia kwa viongozi mbalimbali tangu wakati alipokuwepo na mpaka baada ya yeye kufariki, viongozi mbalimbali wametumia. Falsafa ya kila mtu ajilishe ilikuwa ina maana kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wetu wanaishi vijijini na ardhi haikuwa tatizo, hasa katika miaka ambayo yeye alikuwa kiongozi. Na sasa hivi tunazungumzia mambo ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Wakati ule nchi ilikuwa salama, haijabadilika chochote, ilikuwa iko shwari kabisa. Kwa hiyo kilimo kwa kinawezekana. Kwa hiyo haya ilikuwa ni kitu cha msingi, kwa sababu wote tunaelewa kwamba chakula ni msingi wa maisha na msingi wa maendeleo. Imesema, sitataka kurudia. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu masoko nataka tu niongeze kwamba pamoja na kwamba tulikuwa kwenye enzi za, alikuwa kiongozi enzi za ujamaa, alikuwa anaamini katika soko huria. Tarehe 24 Septemba 1985 alisema serikali inasimamia bei, lakini serikali yetu itakwenda mpaka itasimamia bei ya muhogo, dagaa na bei ya kila kitu? Haiwezekani. Vitu vingine ni lazima vizalishwe kwa wingi ili bei yenyewe iweze kujirekebisha. Kwa hiyo tayari alikuwa tunatekeleza ujamaa, lakini anaona kwamba ili wajamaa hawa waweze kufaidika lazima soko liwe wazi kama alivyosema msemaji aliyopita. Na tukaona kwamba katika awamu iliyofuata mara baada ya kifo chake na mara baada ya Mwalimu Nyerere kumaliza muda wake, alipoingia awamu ya marehemu Rais Ali Hassan Mwinyi, alitangaza ruksa. Kwa hiyo akawa anaongeza juu ya yale ambayo Sokoine alikuwa ameshayaanzisha. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuhitimisha kwa kusema kwamba hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa na mtazamo chanya katika kuendeleza vijiji ambako shughuli kubwa za kilimo ndizo zinatekelezwa. Matamko na maagizo yake mbalimbali aliyoyatoa na kutekelezwa wakati ule bado yana maana mpaka sasa hivi na tunaendelea kuyatekeleza. Mifano niliyotoa inathibitisha tu ni kwa kiasi gani alitamani kuona maendeleo makubwa katika sekta ya kilimo kilichokuwa kwenye fikra na matendo yake kila siku. Na hata siku ya mwisho ambayo msemaji mwingine aliitaja, walipomaliza kikao, wenzake, viongozi wenzake wote waliamua kwenda kupanda ndege kurudi Dar es Salaam, lakini yeye akawaambia wenzake, tutakutana tena kwa kikao kijacho cha bunge hapa Dodoma. Safari hii sitaki kurudi Dar es Salaam kwa ndege, nitasafiri kwa gari nijionee hali ya mazao ya wakulima. Na hii ndio ilikuwa mwisho wa utendaji wake. Tutamkumbuka daima. Na naomba nitoe shukrani kwa uongozi wa chuo kwa kunipa nafasi hii na heshima hii adimu ya kuongea mbele ya hadhara hii tukufu. Na nimshukuru pia mwandishi wa kitabu ambacho kinaitwa Edward Moringe Sokoine, kiongozi wa watu aliyejitoa, ambaye ni Kanali Albert Kigaje, ambako nimetoa baadhi ya nukuu nilizotumia hapa leo. Ndugu mgeni rasmi, nawasilisha. Asante sana.
Asante Profesa Kalunde Sibuga. Tumalizie awamu hii kwa kumwalika Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba na yeye kutuelezea kuhusiana na Sokoine, kilimo na maendeleo. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Asante sana. Ndugu Naibu Waziri Mkuu, Ndugu Waziri na washiriki wote. Ndugu Naibu Waziri Mkuu, tunafurahi sana umekuja kuungana na sisi kwenye kongamano hili muhimu la kumwenzi Edward Moringe Sokoine. Nimepangiwa kuzungumza juu ya kilimo na maendeleo, lakini kama mlivyoona hao walionitangulia wamezungumzia hayo hayo. Kwa hiyo sitapenda kurudia, labda kuongezea tu kwa yote waliozungumza. Nianze na aliyezungumza Mama Makinda. Mama Makinda kama alivyosema yeye mwenyewe, nilifanya naye kazi kwa karibu sana miaka 5 akiwa msaidizi wangu nilipokuwa waziri mkuu, lakini ndiye aliyetuletea yale aliyokuwa akifanya Sokoine na tukayaendeleza. Mimi nilifanya kazi kwa karibu sana na Sokoine. Tulikutana kwenye baraza la mawaziri mwaka 76. Mwaka 77 akateuliwa kuwa waziri mkuu. Na kwa utaratibu wa wakati ule kwenye baraza la mawaziri, makamu wa rais alikuwa anakaa kulia kwa rais, waziri mkuu anakaa kulia kushoto kwa rais, na mwanasheria mkuu anakaa kushoto kwa rais, next kwa prime minister. Kwa hiyo tulijikuta tunakaa pamoja. Kwenye bunge ilikuwa hivyo hivyo, anapokaa waziri mkuu anayefuata ni mwanasheria mkuu. Kwa hiyo wakati wote tulikuwa pamoja na tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, lakini pia imani zetu na maono yetu yalikuwa yanafanana, na hasa kwenye swala la rushwa na ufisadi tulikuwa na maono ya aina moja. Sokoine ni kiongozi aliyeandaliwa. Aliandaliwa na jamii yake ya Kimasai, aliandaliwa na chama cha TANU, aliandaliwa kuwa mwaminifu kwa nchi yake, aliandaliwa kuwa mwadilifu, aliandaliwa kuwa mwenye nidhamu, aliandaliwa kuwa mchapakazi. Mkiona jamii ya Kimasai, Sokoine alikuwa rika letu, na wanao tunaozungumza mambo ya rika kwenye makabila ina maana yake, kwa sababu ndio ina determine kubadilishana majukumu. Na jamii ya Kimasai ilikuwa inaandaa vijana wake au morani hao mpaka wanaona huyu anafaa kuwa kiongozi, ndio wanamteua kiongozi. Wakati tunazungumzia, wakati Mwalimu amekwisha onyesha kwamba anaondoka, ilibidi tutafute utaratibu ndani ya chama wa kuweza kumpata mgombea, kwa sababu kabla ya hapo ile alikuwa swala, ilikuwa inafika wakati mnajua atakayeteuliwa ni Mwalimu, sasa anatoka, tutafute njia ya kumpata mgombea. Kwa hiyo tukapitia kanuni zile, na ndio yakaja mawazo ya kusema kwamba tuwe na form, watu wajaze form, wachaguliwe, pigiwe kura. Sokoine kwa jinsi alivyoandaliwa, alipozungumza akasema, mimi naona tabu sana kwenye jambo kama hili. Anasema jamii gani Haiwezi kutambua viongozi wake mpaka iwatafute kwa karatasi, kwa sababu alikuwa ameandaliwa kwamba wanajua kiongozi anaweza kutokea. Hiyo ni moja. Nasema aliyosema Mama Makinda, uadilifu, uaminifu, nidhamu na kuchapa kazi kwa Sokoine ilitokana na jinsi alivyoandaliwa. La pili ambalo ningeongezea juu ya aliyosema Mama Makinda kuhusu uongozi wa Sokoine. Sokoine aliamini kiongozi ni lazima kwa imani yako uwe unaamini kwamba una uwezo wa kufanya kazi uliyopewa. Kama unaona huna uwezo wa kufanya hiyo kazi, usikubali. Na alionyesha kwa mfano, Sokoine aliteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 77. Fanya uchaguzi mwaka 80. Mwalimu alikuwa anataka aendelee. Sokoine akakataa. Akasema kwa jinsi alivyofanya kazi na afya yake na maarifa yake angependa apumzike. Sijui ni wangapi wa viongozi ambao wanaweza kupata nafasi hiyo kisha wakaja wakasema hapa, hebu mniache nipumzike. Alikataa. Alisema nimekushafanya hii, nahitaji muda kupumzika, kwa sababu nikiendelea sioni kama nitafanya kazi kama inavyohitajika. Miaka miwili baadaye bado Sokoine anahitajika katika uongozi. Mwaka 80 tumefanya uchaguzi ndani ya CCM. Baada ya kuchagua halmashauri kuu, ilikuwa ni juu ya mwenyekiti kufanana na kanuni za chama alete majina mawili ili halmashauri kuu ichague katibu mkuu. Na kwa kuwa kwenye mkutano mkuu waliopata kura nyingi ilikuwa ni mzee Kawawa na Sokoine, akachukua haya majina akasema chama kinaonyesha kwamba kina imani nao, kwa hiyo nitapeleka halmashauri kuu iteue yeyote kati ya hao. Alipoambiwa Sokoine ni mtu wa kawaida hivi sasa, ni mbunge wa kawaida, ana nafasi nyingine na hiki ni cheo kikubwa, akasema hapana, mimi hiyo nafasi naomba mnisamehe. Na sababu aliyotoa akasema, mimi ni mtendaji, siasa siielewi. Kwa hiyo mkinipeleka kwenye siasa msitegemee matokeo makubwa. Sasa akabaki, maana katibu mkuu kwa wakati ule nadhani ndiye ilikuwa ukiondoa rais, makamu wake, anakuja katibu mkuu, kisha ndio waziri mkuu. Sokoine alikataa. Alikuwa ni mtu wa aina hiyo, alikuwa anakubali kufanya kazi ambayo anaiweza, sio kwa ajili ya maslahi yake. Na kwa mila za Kimasai alituambia kwamba ukishachaguliwa kuwa kiongozi unaaga familia yako, unakuwa sasa ni mtumishi wa jamii. Jamii ile itakuwezesha kuishi. Kwa hiyo hata alipokuja kwenye serikali amepata mahali pa kukaa, anapata mshahara, hakuhitaji kwenda kutafuta mali zaidi. Mkitafuta Sokoine alibaki na ng'ombe wake tu, hakuanza sijui kutafuta utajiri wa aina nyingine. Juu ya kilimo, seme Sokoine alisimamia maendeleo kwa ujumla, lakini kilimo kilikuwa na nafasi maalum kama alivyoeleza Profesa Shivji. Yeye aliamini nchi hii lazima tujitegemee kwa chakula, na alisimamia kilimo. Anna Makinda yeye ndiye alikuwa mfuatiliaji. Tulichukua, nilipokuwa waziri mkuu, tulichukua utaratibu ule ule aliyokuwa akitumia Sokoine. Sokoine mjue ni rika la pili la uongozi. Rika la kwanza la Mwalimu na wenzake wale, sasa anakuja ndio waziri mkuu wa kwanza anakuja nje ya wale waasisi. Kwa hiyo akaja na utaratibu wake wa kusimamia. Tuliufuata. Sokoine alikuwa anafuatilia sana Kwa kilimo anataka awe na uhakika mkulima anapata mahitaji yake yote. Kwa hiyo kama ni zana, atakazania viwanda vilivyokuwa vikitoa zana vifanye kazi, wakulima wapate zana, wapate mapanga, wapate majembe. Alikuwa anasimamia kama ufi hivi, alikuwa anasimamia sana hiyo, na hata mahitaji mengine. Yeye ilikuwa mbegu, pembejeo, mbolea, alikuwa anafuatilia kwa karibu. Wakati tuko tunafanya kazi, Anna Makinda ndiye alikuwa na orodha ile, yani anafuatia, anasema kama mnaagiza mbolea inatoka nje, mwanze kwamba mjue katika kijiji fulani inatakiwa mwezi fulani iwe imefika. Sasa muweke backwards, muone lini mnaweza kuiagiza. Ikafika Dar es Salaam, ikatoka Dar es Salaam ikafika mkoani, ikafika wilayani, ikafika kijijini, na atafuatia kwa kila kitu alikuwa anafuatia hivyo. Yeye kilimo alikazania sana, na ufugaji. Ufugaji, yeye alikuwa ni mfugaji kwanza. Elimu ndiye alianza kuwapa elimu Wamasai watokane na kutumikia mifugo, wafanye mifugo iwatumikie. Kwa hiyo hayo ndio naweza kusema kwa sababu muda wetu ni mfupi. Sokoine kama kiongozi, mimi sijui kama tunaweza kupata kiongozi wa aina ile ambaye hana tamaa kabisa, mtu mwadilifu, mwaminifu, mwenye nidhamu na mchapakazi. Wakati mwingine tulikuwa, maana alikuwa anafanya mikutano ya baraza la mawaziri. Yeye Sokoine kwanza alikuwa ni mtu soft spoken, alikuwa hafokefoki, lakini lugha yake ile ilikuwa clear, hamince words. Huwezi kama mnasimamia kazi, ukitoa taarifa kama hakuiamini hata kuachia. Basi huyo mimi ndiye Sokoine niliyomfahamu, na Profesa Shivji na Profesa Sibuga wameeleza kwa upande wa kilimo alivyokazania kilimo, ufugaji, uvuvi. Alikuwa naamini lazima tuikazanie na tuwe self sufficient, ndio msingi aliotuwekea. Kama anavyosema, mimi nilifanya kazi karibu sana na Sokoine, ingawa ni miaka 40 sasa tangu atutoke, kwa kuwa tulikuwa tunashughulikia matatizo yale, nilijifunza kwake, kwa sababu nilikuja kwa kuwa waziri mkuu, nilikuwa najifunza kufuatilia na hasa kilimo, tukafanya hivyo. Mimi nadhani ni kiongozi ambaye hata vijana muandaliwe, mjue namna ya kuandaliwa ili ikifika unashika nafasi ile uwe mwadilifu kwa nchi yako, uwe mwadilifu, uwe na nidhamu, uwe mchapakazi. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Jaji. Ndugu washiriki, niwaombe tufanye mabadiliko kidogo ya ratiba kutokana na muda wetu na namna ambavyo tumeanza. Kwa sasa hivi nitawaomba sasa watu wa mada turudi kwenye nafasi zetu za awali. Alafu kitakachofuata tutaanza na salamu za familia. Kutakuwa na salamu za kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Njombe, alafu mwenyekiti wa baraza, kisha atamkaribisha waziri wa elimu ili aje kumkaribisha naibu waziri mkuu atoe hotuba yake. Baada ya hapo tutamalizia, watu wa mada yetu watarudi juu